Mimi niseme vijana wote wa Kitanzania watumie falsafa hii ya katika uongozi, 5 P's temptation, yani majaribu ya P tano. Young leaders avoid being a victim of popularity, yani viongozi vijana tujiepushe katika uongozi kushadadia umaarufu uchwala. Pia pili nasema young leaders avoid being victims of pomposity. Viongozi vijana tujiepushe kushadadia aina ya uongozi ambao umejawa mbwembwe. Pia tatu tunasema young leaders avoid being victims of prestige. Tujiepushe na uongozi wa kujiinua. Pia nne inasema tujiepushe na uongozi wa kujimilikisha mali, avoid being victim of property. Pia mwisho inasema young leaders please avoid being victim of popularity, kujitafutia umaarufu wa kijinga. Huwezi ukawa na kitongoji kinachoitwa kitongoji alafu kina watu wasiopungua 30,000. This is totally unfair. Hata kwenye sheria is totally unfair. Kwa hiyo mamlaka zinazoona this is totally unfair kisheria. Sasa katika lugha ya sheria huwezi kuwa na kitongoji kina watu 30,000 na mchana, maana yake sasa kama kuna watu wanakuja, maana yake ni more than 50 people. Huwezi kuwa na mwenyekiti anaweza kusave watu wa aina hiyo. Kwa mfano nilikuwa najiuliza Wizara ya Kilimo ilianzisha programu ya BBT, Build Better Tomorrow. Viongozi wazuri ni wale ambao wanajiongeza. Huwezi ukasubiria Wizara ya Kilimo implement hii program nchi nzima. Ilikuwa ni wakati sahihi sasa kwa wenye mamlaka kwenye level za halmashauri au local government wakishirikiana labda na mheshimiwa mbunge na wengine na wadau wa maendeleo kuigatua ile sera kuu ili waje kuitekeleza huku kwetu chini, kwa sababu sisi ile sera kwetu inaweza kutekelezeka vizuri kwa sababu tayari tuna ardhi kama nilivyosema, ardhi hekta zaidi ya 2160 ambayo ni sawa na asilimia 89 ya 88.9 ya ukubwa wa eneo zima. Kwa kumbe tungeweza kutenga mashamba, tungeweza kuratibu kushirikiana na mabenki, wadau wa maendeleo, stakeholders na serikali kuchakata vijana kutoka maeneo mbalimbali wakaimplement ile sera, wanaigatua kutoka kwenye wizara wana implement kwenye maeneo. Ndo vitu ambavyo vinatuumiza kichwa.
Sawa. Kuna maneno ambayo nimepata kuyasikia sisi kama Master Voice tumepata kuyasikia hasa yakizungumzia kuhusiana na swala zima la mamlaka ya mji mdogo. Kuna mijadala ilikuwa ikiendelea mbalimbali kwenye mitandao kuhusiana na vitongoji. Hivi hili limekaa vipi kuhusiana na vitongoji? Maana tuko Mbalizi ambaye ndo mamlaka mji mdogo, kuhusu vitongoji hapa vimekaeje?
Mimi si mtu sahihi sana wa kujibu, nitazungumza kama mdau, kama kiongozi, lakini kama mdau. Lakini majibu ninayoyatoa sio rasmi, ni maoni kama walivyo watu wengine. Wa kutoa majibu sahihi ni watu wa halmashauri na wengine wenye mamlaka. Lakini mimi kama mwenyekiti wa umoja wa vijana kwanza kabisa hii ni changamoto, ni changamoto. Huwezi ukawa na kitongoji kinachoitwa kitongoji alafu kina watu wasiopungua 30,000. This is totally unfair. Hata kwenye sheria is totally unfair. Kwa hiyo mamlaka zinazoona this is totally unfair kisheria. Sasa katika lugha ya sheria huwezi kuwa na kitongoji kina watu 30,000 na mchana, maana yake sasa kama kuna watu wanakuja, maana yake ni more than 50 people. Huwezi kuwa na mwenyekiti anaweza kusave watu wa aina hiyo. Kwa hiyo na sheria ziko wazi, Kata ili ianzishwe inaweza ikawa na watu 10,000. Sasa kitongoji kinakuwa na more than 30 people. Maana yake unazungumzia ni kata tatu kwenye kitongoji. Ni jambo ambalo si sawa, na mamlaka zione zitusaidie, kwa sababu mwisho wa siku haya maendeleo tunasema kuna muda hizi structure za uongozi zinagoma kutumika kwa sababu mazingira hayaruhusu. Inawezekana zilikuwa ni structure nzuri kipindi hicho, miaka hiyo. Hatuwezi kwenda na mfumo huu katika miaka hii ya karibuni. Watu wameongezeka na mabadiliko ni makubwa. Kuhusu mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi, kama mamlaka zinaona, kwa sababu mji mdogo wa Mbalizi wapo wanaosema iwe manispaa, wako wanaosema iwe mji mdogo kama tunavyosema sasa. Lakini all in all mimi sina upande, ila ninachoweza kusema ni kwamba tuachane na mifumo ya kiuongozi ambayo kwa wakati huo, miaka hiyo, ilionekana ni msaada kwa jamii, ila tuchukue mifumo ya kiuongozi ya sasa hivi. Mifumo iliyotumika zamani ikitumika sasa hivi ni mzigo kwa jamii. Kwa lazima tu adapt changes, tuondokane na mifumo iliyoonekana inatija kipindi watu ni wachache, tuendane na mifumo inayoonekana inatija kipindi cha sasa ambapo watu ni wengi.
Kwenye mamlaka tunakuwa na vitongoji au tunakuwa na mitaa?
Kwa mujibu wa sheria, katika mamlaka mnakuwa na mitaa.
Hatuna vitongoji.
Hakuna vitongoji.
Hapa tunayo vitongoji, imekaeje hii?
Okay, kwa mamlaka ili iwe mamlaka kamili inapita kwenye grace period, kwenye transformation time, kipindi cha uangalizi. Ikisha komaa ndio inapewa mamlaka kamili. Ingawaje pia hapo kuna question mark. Imeshakuwa ni muda mrefu sana chini ya uangalizi.
Ndio maana nataka nikuulize hilo.
Sasa hapo ndio changamoto, ndio maana nimesema lazima mamlaka zisikie na zilione hili.
Okay. Kuna wakati tukawa tumepita pita Mbalizi tukaambiwa kwamba kuna baadhi ya wananchi kabisa wakatuambia kama imeshindikana basi bora turudishiwe vijiji, virudi tena kuwa vijiji. Hili unalionaje?
Itakuwa ni utani kurudi katika mfumo wa vijiji, itakuwa ni katika hali mbaya kuliko hata hii tuliopo sasa. Mimi nafikiri twende mbele, ngazi ya mbele, aidha kuweka mamlaka kamili ama kuweka manispaa.
Tunaendelea mtazamaji, kama nilivyokujuza, niko bado na mwenyekiti wa vijana wa CCM wilaya ya Mbeya vijijini. Sasa mwenyekiti, tumalizie malizie. Mwaka huu kama tulivyosema tunakwenda kwenye uchaguzi na tunaanza uchaguzi wa serikali ya vitongoji, vijiji, mitaa. Kwa upande wako sasa, huku umesisitiza sana vijana wajitokeze. Kwa upande wako sasa, kati ya vijana na watu wazima, wewe ungependa uongozi ushikwe sana kwa sehemu kubwa na kina nani?
Uongozi ni tabia. Uongozi sio umri. Unaweza ukawa na umri mkubwa ukawa mtu wa hovyo tu. Wa hovyo kabisa. Ukawa jizi, fai kwenye jamii, huna msaada, ushirikiani na wenzako vizuri, wakuwa mchoyo mchoyo na kadhalika. Kwa hivyo unaweza ukawa na kijana pia ukawa na tabia hivyo. Kwa uongozi ni tabia. Tunasisitiza vijana zaidi wagombee, kwa kuwa mimi ni mwenyekiti wa umoja wa vijana. Lakini inapofika swala la kuchuja uongozi, huwa hatuangalii ujana wala uzee. Kinachofuata pale ni sifa za uongozi. Kwa vijana, ili wapate fursa hii zaidi, wajitahidi kujituni kuwa na sifa bora za uongozi. Kwa hiyo itakapofika muda, mimi kwa swali lako, mimi ni mshabiki wa sifa za uongozi na si umri.
Okay.
Ndio.
Unadhani ili kukomesha hii hali ambayo inaizungumzwa ya uchawa uchawa, pale nyuma nilikuuliza hilo swali, nini kifanyike ili vijana waondoke huko, wasionekane kwamba wao sasa wanasimama kama machawa na kadhalika? Yaani vijana wafanye nini?
Tatizo limekuwa ni kubwa, vijana wanapitia changamoto nyingi. Kuna kitu kinaitwa integrity. Integrity ni hali ya utimamu na kujitambua na usafi. Kwa hali ilivyo kwa sasa ya wimbi kubwa la vijana na changamoto wanazopitia, Ni wanalazimika kuingia katika tabia hizo ulizozizungumza, wengine bila kupenda, wengine ili waendeshe siku na kadhalika. Kwa hivyo tiba ya kwanza ya kuondoa changamoto hii kwanza ni kufanya kazi na kujitafutia uchumi wao. Lakini jambo la pili ni kutumikia nafasi, kama wamewapa nafasi kuzitumikia nafasi zao kwa mujibu wa kanuni na miongozo na katiba. Lakini nitafurahishwa zaidi chama chetu kikirudi katika misingi ya kukuza na kulea viongozi kwenye maadili zaidi na si kutukuza watu. Kwa hivyo mimi nadhani tiba ni hizo tatu. Kwanza kwa vijana wenyewe, pili kwa viongozi wetu, tatu kwa jamii inayotuzunguka. Lakini pia hata wananchi, kwa sababu kuna jambo tunasema haya maswala, kuna changamoto inaitwa ya uongozi, yani leadership problem, nyingine inaitwa changamoto ya wafuasi, followers problem. Sasa kama wafuasi wanashabikia changamoto hiyo iliyozungumzia, pia ni changamoto kama wafuasi. Kwa tiba ya tatu ni jamii yenyewe kukataa mambo ya aina haya, kuchagua viongozi kwa mujibu wa sifa zao na si kwa sababu ya nani anamtumikia nani kwa maslahi ya nani. Hii itatutengenezea jamii mbovu na iliyopotea.
Vijana wanaonekana kama ni watu wa kupiga makofi, kushangilia, kugaragara pale, ili yani kuleta zile amsha amsha katika masuala mazima ya kampeni labda, kiongozi fulani amekuja. Je, hizo ndo shughuli rasmi mle kwa vijana au la? Kwa sababu huko nje picha inaonekana iko hivi. Mimi nataka kujua hapa, yani wamekuwa kama vijana ni wa hamasa tu, hii ikoje?
Nashukuru, swali zuri. Yako majukumu ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana ambayo yameainishwa kikanuni, lakini jukumu kuu ni kupokea na kutekeleza maagizo ya Chama cha Mapinduzi. Kijana yoyote wa Chama cha Mapinduzi anayejitambua atafanya majukumu yake kwa mujibu wa miongozo, kanuni za Umoja wa Vijana, nyaraka za Chama cha Mapinduzi, kanuni za maadili, katiba ya Chama cha Mapinduzi. Ni kweli jamii imekuwa ikitutafsiri hivyo kwa sehemu, si wote, kwa sehemu. Na wakawa vijana wa Chama cha Mapinduzi kazi yao ni kuimba, kazi yao ni kurukaruka, kazi yao ni kusifia viongozi, kazi yao ni jamii inatutazama hivyo. Lakini hayo kama yangekuwa ni majukumu ya Umoja wa Vijana kwa mujibu wa kanuni, kama ni kuyapa asilimia ni 10% tu. Kwa maana naweza kusema 90% ya majukumu yetu sisi, yapo yale naweza kuyazungumza hadharani na yako yale ambayo siwezi kuyazungumza ni ya kwenye vikao. Lakini yale ya hadharani, Jumuiya ya Umoja wa Vijana ina wajibu mkubwa wa kukilinda Chama cha Mapinduzi. Sio viongozi, Chama cha Mapinduzi. Kuwalinda viongozi inaweza kugatuliwa mle mle kwenye kukilinda Chama cha Mapinduzi. Sasa hawezi kiongozi akawa anafanya mambo ya hovyo, kiongozi anafanya mambo ya hovyo ambayo ni nje na taratibu tulizojiwekea, ila kwa kuwa eti ni kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi basi tukamlinda. Hapana. Tutakilinda Chama cha Mapinduzi, na katika kukilinda Chama cha Mapinduzi humo humo ni pamoja na kulinda viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini unapofanya mambo ambayo ni nje ya utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, si wajibu wetu kulinda. Kwa hiyo Jumuiya ya Umoja wa Vijana jukumu lake kubwa ni kuwalinda viongozi, lakini kuwaandaa viongozi pia.
Unaposema kuwalinda viongozi, ni viongozi wa namna gani? Kwa sababu tuna viongozi wa chama, lakini pia tuna viongozi wa serikali ambao wanatengenezwa kupitia chama. Ni viongozi wa namna gani hao?
Tunawalinda viongozi wa chama na serikali. Kwa nini tunawalinda viongozi wa chama na serikali? Chama ndicho kinachounda serikali. Na kwa sehemu wewe unajua wako viongozi ambao ni wa serikali lakini wana nafasi kwenye chama. Kwa wote kwa pamoja ni jukumu letu kuwalinda. Ni jukumu letu kuwalinda.
Tunawalinda si kwamba tunawalinda kama walinzi, hapana. Tunawalinda kwanza kwa kujibu mambo mbalimbali ambayo yanazungumzwa dhidi yao kwa kuyatolea ufafanuzi. Kwa mfano leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya mambo mengi makubwa na mazuri. Inapoonekana mtu anapotosha, Jumuiya ya Umoja wa Vijana ni kazi yetu kufafanua na kumwelekeza ili apate ufahamu na aweze kuelewa kazi nzuri zinazotekelezwa. Lakini kwa tafsiri hiyo hiyo ya kulinda, Mheshimiwa mbunge anapoongelewa vibaya kuhusu mambo anayofanya katika utekelezaji wa ilani, ni jukumu letu kutoa ufafanuzi kwa jamii ili iweze kuelewa kazi zinazofanyika. Mheshimiwa diwani vile vile, waheshimiwa wenye viti wa mitaa na wengine wote.
Sasa hizi kuna wimbi linaendelea. Kuna wimbi linaendelea huko nje, na nafikiri lilianzia hasa rasmi pale tarehe 23 pale. Kulikuwa kuna maandamano yanataka yafanyike na vitu kama hivi. Ukipita kwenye mitandao huko unakuta kabisa rais anavyozungumzwa na baadhi ya makundi mbalimbali. Wako wanamzungumzia vibaya, na hasa ilikuwa baada ya hotuba yake ya miaka 60 ya jeshi la polisi kama sikosei kule Moshi. Alipotoa ile hotuba watu wakaja na mawazo tofauti. We mawazo yako yakoje kulingana na ile hotuba ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu makundi mbalimbali yanakuwa kama yanapingana na yale Mheshimiwa Rais aliyoyazungumza. Wewe kwa mawazo yako unaonaje?
Kwanza tunayo changamoto kwenye jamii ya kutokujua mtanziko wa siasa za kidunia, siasa za Afrika. Hiyo ni changamoto katika jamii. Mtu anaweza kudhani ya kwamba tupo katika hali mbaya sana. Kwanza niseme hakuna binadamu yoyote mwenye roho na moyo wa nyama anayefurahia umauti wa mwenzake. Hata katika nyaraka za Chama cha Mapinduzi, kwenye zile ahadi, unapoapizwa kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ipo ahadi inasema binadamu wote ni sawa na Afrika ni moja. Kwa Chama cha Mapinduzi tunalaani vikali. Tunalaani vikali, na mimi kama mwenyekiti wa umoja wa vijana sifurahishwi na wala sifurahii na zaidi tunasikitika na kulaani mauaji ambayo yamekuwa yanaripotiwa, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alilaani vikali na kuagiza vyombo vyenye mamlaka husika kufanya uchunguzi wa haraka na kuchukua hatua za mapema. Shida inakuja ni pale mtu anapoona matatizo haya ni loophole. Ni loophole ya kutafuta political mileage. Huwezi ukatafuta political mileage katika jambo gumu kama hili. Ni jambo ambalo taifa lote tulitamani kuungana, tutafakari, tujue ya kwamba kwa nini mambo haya yanatokea. Kila mmoja anasikitika. Tukianza kushutumiana, tukianza kunyosheana vidole, ndio mwanzo wa mpasuko. Mimi nadhani Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ana nafasi nyingine ya Amiri Jeshi Mkuu, ambaye pia ana nafasi nyingine kama mfariji mkuu wa nchi, yani Chief Comfort, hotuba yake ilikuwa imejielekeza kuleta umoja, kuimarisha upendo na mshikamano, lakini kufutilia mbali, kwa sababu huwezi kutatua tatizo kwa kutengeneza tatizo lingine. Ndio wenzetu walikokuwa wanaelekea. Tupo kwenye tatizo, wewe unataka kutengeneza tatizo lingine, si sawa. Lazima tuungane pamoja kutafuta majawabu ya tatizo bila ya kutengeneza tatizo lingine. Ndio maana katika hotuba zangu moja nilisema maandamano yanahitaji elimu. Maandamano yanahitaji elimu. Maandamano ni haki ya kikatiba, lakini mpaka ufikie level ya kuandamana lazima upitie processes, lazima upitie mchakato. Kwanza tunasema mtu anatakiwa kuandamana kama hakusikilizwa. Mtu anatakiwa kuandamana kama makubaliano yalivunjwa. Mtu anatakiwa kuandamana pale ambapo njia zote za kutafuta suluhu zimekosekana. Mheshimiwa Rais alitoa mwanga, ametoa kwa falsafa ya 4R, ametoa meza ya mazungumzo.
Meza ya majadiliano, meza ya kujadiliana changamoto ni nini, vyama vinajadiliana. Wakati mpo katikati ya majadiliano, wakati mpo katikati ya taharuki, wakati mpo katikati ya kutafuta majawabu ya haya matatizo yanayoendelea, watu wanataka kutengeneza tatizo lingine. Mheshimiwa Rais alitoa angalizo na mwongozo kama mkuu wetu wa nchi ya kwamba hakubaliani na njia ya kutatua tatizo kwa kuunda tatizo lingine. Kwa mimi namuunga mkono na nilikuwa upande wa Mheshimiwa Rais.
Ushauri wako katika hili?
Ushauri wangu, yanapotokea matatizo, mwingine asijivike umuhimu zaidi kwamba ameguswa na tatizo kuliko wengine. Watanzania kwa umoja wetu, kwa jinsi tulivyolelewa, kwa misingi ya nchi yetu ya kuepuka ukabila, udini, kuona ya kwamba tunazungumza lugha moja, kuona ya kwamba tuna mshikamano, tuna maisha upendo. Linapotokea jambo ambalo ni kinyume, Watanzania huwa wanaacha vyama vya siasa, huwa wanaacha madini, wanaacha dini, wanaacha ukabila, huwa wanaungana kama ambavyo tuliungana wote kukemea mauaji yanayotokea. Tusiyamilikishe kwenye uvyama, tuyalete katika Utanzania. Kila mmoja ameumizwa. Njia sahihi ni kutafakari wapi tumekosea, ni kutafakari kwa nini haya yanatokea, ni na kuzipa muda mamlaka husika kufanya kazi. Hizi ni profession za watu, ni taaluma za watu, wamesomea. Huwezi ukatoa time frame inayopingana na taaluma ya mtu. Mwenye taaluma amekwambia subirini uchunguzi, wewe unatoa time frame ya uchunguzi. Hiyo ni kuingilia taaluma za watu. Tujifunze kujenga utaratibu wa kuheshimu misingi ya utawala wa kisheria. Mojawapo ni kuacha mamlaka husika zifanye kazi kulingana na taaluma yao.
Vipi sasa lugha ambazo za kejeli, kufedhuli, yani kuna lugha mbalimbali zinaendelea kwenye mitandao huko dhidi ya Mheshimiwa Rais. Kama kiongozi wa jumuiya ya vijana, unaionaje hiyo tabia ya baadhi ya watu kuongea lugha za kejeli, kumdhihaki Mheshimiwa Rais, wakati mwingine hata unakuta lugha za matusi pia zipo huko. Unazungumziaje?
Nachoweza kusema hapa, nazungumza kama kijana wa Kitanzania. Tukijenga taifa la vijana au taifa ambalo litakuwa haliheshimu mamlaka, taifa ambalo litashajihisha lugha mbovu za kubeza na za kutweza, za matusi, tunakwenda kujenga taifa bovu. Mimi rai yangu, tungejenga taifa la vijana wachapakazi, wanaojituma, wanaoheshimu mamlaka. Na kuheshimu sio kuiogopa mamlaka. Kuiheshimu maana yake kutambua uwepo wa mamlaka na kupokea utekelezaji wa majukumu ya mamlaka kwa mujibu wa katiba na sheria. Kwa sababu tunaposema waziheshimu hatumaanishi waziogope. Pale ambapo mamlaka zinakwenda kinyume na taratibu za nchi. Mimi sio muumini wa vijana waoga, lakini pia sio muumini wa vijana wasio na nidhamu. Kwa sababu hawa wanaotukana kwamba wamekosa nidhamu. Kwa sababu kama una changamoto, kwa nini usiwasilishe kwa lugha nzuri na rafiki? Unadhani ukitumia matusi ndani yake ndio ujumbe utapokelewa? Hatuwezi kujenga taifa la namna hiyo. Kwa mimi rai yangu, vijana wa CCM na wa Kitanzania wote, kama tuna ujumbe wa kuziambia mamlaka, zipo lugha nzuri, tumelelewa katika misingi hiyo za kuziambia mamlaka na kupeleka jumbe zetu bila kuwa na matusi, na mamlaka zikaelewa na kutekeleza. Hiyo ndio rai yangu.
Sawa. Tumefikia mwishoni sasa. Tumalizie kama una jambo la kumalizia hapo.
Jambo la mwisho mimi niseme vijana wote wa Kitanzania, Watumie falsafa hii ya katika uongozi. Tunasema 5 P's temptation, yani majaribu ya P 5. Tunasema young leaders avoid being a victim of popularity, yani viongozi vijana tujiepushe katika uongozi kushadadia umaarufu uchwala. Pia pili nasema young leaders avoid being victims of pomposity. Viongozi vijana tujiepushe kushadadia aina ya uongozi ambao umejawa mbwembwe. Pia tatu tunasema young leaders avoid being victims of prestige. Tujiepushe na uongozi wa kujiinua. Pia nne inasema tujiepushe na uongozi wa kujimilikisha mali, avoid being victim of property. Pia mwisho inasema young leaders please avoid being victim of popularity, kujitafutia umaarufu wa kijinga. Kwa huo ndio ujumbe wangu wa vijana, waondokane na hayo majaribu yote. Taifa litajengwa na vijana watulivu, wachapakazi, lakini ambao wana fikra mkuluro na tunduizi na bongo kali katika kuchakata matatizo ya kijamii.
Asante sana mtazamaji wa Master Voice Online TV, bila shaka umetufuatilia kwa uzuri, na hapa ndio mwisho wa mazungumzo yetu leo. Tulikuwa na mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wilaya Mbeya Vijijini, Comrade Festo Mbilike, hapa nyumbani kwake. Tulikuwa tukizungumza mambo mbalimbali, tumeangalia mtazamo wake katika uongozi, lakini pia tumeangalia mawazo yake, tumeangalia shughuli za jumuiya ya umoja wa vijana, ameifafanua kwa uzuri, lakini mwishoni ametoa na ushauri kwa vijana, zile ambazo taswira na hali ya huko nje kuonyesha kwamba vijana kama ni watu wa kushangilia shangilia, kurukaruka, kuimbaimba, kupiga makofi. Anasema ni sehemu ndogo sana ya jumuiya ya vijana, lakini sehemu kubwa ameielezea hapa kazi ya vijana wanapokuwa kwenye umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya UVCCM. Mimi naitwa Michael Ngalia. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, lakini pia endelea kutufuatilia ili uweze kujua mambo mbalimbali ambayo sisi tunaendelea kufanya mazungumzo na viongozi wa nyanja mbalimbali. Asante na kwaheri.